Niliyesimama mbele yenu naitwa Deus Domisiani, mwenyekiti baraza la vijana wilaya. Nimezunguka jimbo zima na msafara wa gari la matangazo. Chadema wilaya kwa niaba ya kamati tendaji walinikabidhi jukumu la kuhakikisha nasimamia msafara kwa ajili ya kurusha matangazo. Kati ya kata 17 nimefika kwenye kata 16. Kata ambayo sijafika ni kata moja. Nini nataka kukisema? Ukipita kote huko watu wako tayari kwa ajili ya mabadiliko. Niwaombe vijana, akina baba, akina mama, leo kila mmoja wetu tunapozungumzia changamoto za maisha hazinibagui mimi mwana Chadema, zinatupiga sote, kila mmoja wetu. Na kama mnafikiri na wadanganya, fuatilieni taarifa hizo. Nimeambia nimepita jimbo zima, hiki ninachokueleza nimekutana nacho. Nawapenda sana, Mwenyezi Mungu awabariki, tuko pamoja. Asante mwenyekiti.
Asante sana. Umemsikia? Huyo ndiye mwenyekiti wa vijana wilaya, pia alikuwa mgombea. Walimnyang'anya. Alikuwa ameshinda, walichukua kiti chake. Sasa nimkaribishe mwenye katibu wa vijana wa mkoa aje wasalimie.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama kata ya Kabindi, lakini pia nikushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti wa baraza la wazee jimbo la Biharamulo. Kwa majina yangu naitwa Alex Emmanuel Kasaga, ni katibu baraza la vijana mkoa wa Kagera.
Oya, mpe huyo, mpe huyo, mpe huyo.
Kazi yangu kubwa ni kuhamasishana juu ya katiba mpya. Tuna kazi kubwa ya kupata katiba mpya, na ndiyo maana tunaona viongozi walioko madarakani wanakubali kusaini mikataba yenye maslahi juu yao. Lakini mimi na wewe tunahangaika kutafuta 100, 200 ili tulipe kodi ya nyumba zetu tunazoziishi. Mpaka hivi tunavyozungumza, nyumba uliyokuwa unailipia shilingi 1000 sasa hivi ni 1500. Sasa sijajua maisha yameshuka bei. Ni kwa sababu ya katiba mpya iko vibaya. Hivyo basi tunatakiwa kutafuta katiba nyingine mpya. Kama mnaona mkataba aliyousaini juzi rais wa nchi hii ni mkataba ambao amesaini kwa ajili ya maslahi ya watu wa CCM na si wananchi wa nchi ya Tanzania. Kama mnakumbuka kwamba bandari zetu zote, yani mpaka tunavyozungumza, sio bandari ya Dar es Salaam wala bandari, mpaka bandari ya Chato, mnayoifahamu bandari ya Chato, bandari ya pale Mganza Kasenda na yenyewe imekwenda.
Umemaliza eh? Wakupe linki hawa hao. Eh? Eh,
Leo ukimwambia mtu anakuambia ameuza bandari 7.
mwambie.
Si kweli. Na ndiyo maana mnaona wanasheria wanashinda mahakamani kupinga mikataba iliyo mibovu. Hivyo niwaombe wananchi, wasaa ukifika, hawa watu ni watu wa kukataa, na ndiyo maana wanajisomba kwenye magari yao. Niwaombe waheshimiwa wananchi, tutakaporudi hapa kwa ajili ya kuijadili katiba, tujitokeze kwa wingi ili kusudi tuweze kusikia katiba mpya inahitaji nini na iliyopo iliferi wapi na inaferi wapi. Na ndiyo maana wanaipigania wana CCM iendelee kuwepo kwa sababu inawapa maslahi wao. Niwaombe sana chonde chonde kwamba wakati ni sasa, hakuna wakati mwingine tena. Tunahitaji katiba mpya, tunahitaji tume huru, tunahitaji pia bandari yetu. Bila bandari kutachimbika. Tunahitaji bandari, tunahitaji katiba, tunahitaji tume huru. Waone kama wataikata kamba. Peoples, nina imani hawataikata kamba. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.